Station bwana, kijiwe cha watu wa mpira. Mbele yangu ni Mikoi Kisugu, master kabisa, bingwa wa misimu yote Januari mpaka Desemba. Bwana, nikutupe wapi? Tuanze kwanza na taarifa ya Ali Shaban Kamwe. Bwana, jana ameandika ujumbe wa kutaka kujiuzuru. Wewe ni miongoni mwa, ukiacha kama yeye ni msemaji wa Yanga, lakini pia ni kijana wako, ni mdogo wako, ni mtu ambaye mnapiga sana story. Kitu gani ambacho unaweza kusema kuhusiana na swala hili la yeye kuandika waraka wa kujiuzuru ndani ya Young Africans?
Kwanza ni jambo ambalo la kustua. Nimeshtuka kidogo baada ya kusoma ule ujumbe, baada ya kuona kwenye mitandao. Kimsingi nikaamua kuingia kwenye peji yake ya Instagram, nikakuta maandiko ambayo aliandika. Kikweli nilistuka kwa namna moja au nyingine. Ukiachia utani na ushabiki wa Simba na Yanga, lakini kwenye football Ally alikuwa na sehemu yake. Lakini lazima kufika mahala tukubaliane na mawazo yake. Lazima tufike mahala tukubaliane na maamuzi yake. Kwa sababu ni mtu ambaye amekaa kutafakari, ameitumikia timu yake Dar es Salaam Young Africans zaidi ya miaka 2, ameamua kujiuzuru. Lakini mimi naona katika kipindi ambacho kilikuwa sio sahihi. Leo hii Ally amejiuzuru. Kuna msemo Ally ameuacha ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Amewapa msemo kuelekea siku ya mwananchi, anasema hatuogopi. Leo nina mashaka Ally ameanza kuogopa yeye.
Eh?
Leo Ally ameanza kuogopa yeye. Ally hayupo, ameondoka. Na hii bado inanipa mashaka captain ambaye amepewa jahazi kuliongoza. Liko chumbe pale. Dar es Salaam unaiona iko chini, Zanzibar unaiona iko chini, alafu captain anasema mimi nanyosha nini? Mikono. Maana yake abiria mliokuwa humo nusura hakuna, mnafanyaje? Na kwenda kuzama. Na safari ya Ally sio peke yake. Privadinho tayari ameshaandika barua bado kuipeleka kwa management ya Yanga.
Eh?
Na sio Privadinho. Alwatani. Nyinyi mnamjua. Sio Alwatani Hamza, lakini mnielewe vizuri.
Abdulaziz.
Alwatani Abdulaziz naye ameshaandika barua. Na sio tu Alwatani. My friends wote wa Dar es Salaam Young Africans. Yule kisha kunaku mwalimu, yule kitetete mkudi asigodi Yanga, yule sijui Mfamau, yule sijui nani, nao washabwaga manyanga. Waswahili wanasema azimu alikujualo alikuli likakwisha. Mnapokuwa mahala panapokuwa wazee, mwape heshima yao. Mzee alisema mimi napiga kulu Jumaina, kila aliyefikiri, kila aliyesema, kila aliyetenda, kila kulu Jumaina, ile inaitwa kulu Jumaina. Sisi maulama ukituuliza kulu Jumaina ameanza kufanya kazi shehe.
Kwa hiyo imeanza Kwa hiyo inawatafuna wote walo.
Na niwaambie akina Godi, mimi maswaiba zangu chao ndani Dar es Salaam Young Africans kimefanyaje? Kimekwisha. Unajua niwaambie kwa nini shetani alilaniwa? Sababu shetani ya kulaaniwa, shetani alijiona na uwezo mkubwa kuliko nani? Kuliko Mungu. Na shetani alichokuwa anakiamini yeye ana uwezo wa kufanya lolote kuliko nani? Mungu. Kullu Jumaina imefanya naka nini? Kazi.
Kwa hiyo ndani ya Yanga shetani nani hapo?
Mimi sijazungumzia Yanga, niko na watu mifano.
Ah, okay.
Nimesema moja ya shetani kulaaniwa, shetani kukataa amri za nani? Za Mungu. Shetani alijiamini kwamba yeye anaweza kila nini? Kila jambo. Godi mdogo wangu anielewe. Siku niliposikia, siku nilipoona Haji Manara amerudi Dar es Salaam Young Africans, akili ya kwanza ilinijia na nikasema katika mawazo yangu, Ally Kamwe Yanga bye bye. Kama alishindwa Anthony Nugazi, Kama alishindwa Bumbuli, unajua ulipokwenda kumzungumzia Anthony Lucas, unazungumzia watoto wa mjini.
Magwiji.
Gwiji kazaliwa Magomeni pale karibu na kwa Sheha ya mtaa wa Mikumi. Unajua mtu aliozaliwa Magomeni umheshimu eh? Lakini mwisho wa siku Anthony Lucas amelala mbele. Akaja ndugu yangu mimi Bumbuli. Bumbuli ana sifa moja ukiachia elimu yake. Bumbuli ni msanii ambaye amesoma muda mrefu chuo cha sanaa Bagamoyo. Maana yake msanii siku zote na kawaida wanajua kuishi na nini? Na watu. Lakini Bumbuli kafanyaje? Leo amekuja mdogo wangu Ally Kamwe amelala.
Amelala yo.
Anakuja Privadinho naye analala.
Yo.
Anakuja Ruata naye analala.
Yo.
Kaka yangu Mtitu Mzaramo anajua vizuri lugha ya Kizaramo. Namkumbuka mzee Kondo Kipwata aliposema Yanga imara. Maana yake Kizaramo Yanga imefanyaje? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa nini unasema hivyo Yanga imekwisha?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na bado tulipozungumza ubaya ubwela, sio neno, ni vitendo. Leo ubaya ubwela anafanya kazi, haifanyi kazi, wataondoka. Juzi nilikuwa na ndugu yangu jana Masatu, aliniambia bwana, mimi nakwenda maeneo fulani, kuna nini? Akanambia kidogo kuna usazi nakwenda kumuona. Dakika 20 ananipigia simu, anambia mdogo wangu niko Mbagala. Nikamwambia hujaenda? Ananiambia ile ubaya ubwela ilivyokuwa inafanya kazi inatisha.
Siri ya kambi, siri ya kambi.
Na niwaambie kila aliyehusika kuihujumu Simba Sports aliyekuwa ndani ya Yanga ataondoka. Aidha kichwa chini miguu juu ataondoka, aidha miguu pembezoni anafanyaje? Ataondoka.
Sasa mbona hapo kama Kisugu unawacha watu wanakuwa hawakuelewi? Maanake wanaondoka ndani ya Young Africans au uliwataja wanashushwa kuondoka ni watu ambao walikuwa wanaihujumu Simba.
Nasema kila aliyehusika
Mzee Magoma huyo.
kuhujumu Simba atafanyaje? Ataondoka. Uwe ndani ya Simba utaondoka, uwe nje ya Simba utafanyaje? Utaondoka. Lakini niseme tu, Ali kuna pati yake alicheza vizuri. Katika usemaji wake alisema vizuri klabu yake. Na ameandika rekodi nzuri kwenye timu yake kama msemaji. Kikubwa ni kumtakia heri huko aendako, ili kuhakikisha kwamba maisha yanakwenda vizuri, yanakwenda sawa sawa.